Katika kwenda kufanya dawa yetu hii ya kusafisha nyota, kuondoa nuksi, mikosi, kuondoa vifungo kwenye mwili wako na kuweza kupata mvuto kwenye mwili wako, hivi ndio vifaa ambavyo utakwenda kuvitumia. Kwanza utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Nadhani watu wote mnaifahamu chumvi ya mawe. Sio chumvi ya kawaida hii tunayopikia, inahitajika chumvi ya mawe kama ya kwangu hii hapa, ndio itakayotakiwa na wewe ukanunue chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ina nguvu kubwa sana ya kuondoa vitu vibaya kwenye mwili wa mtu, kuondoa nguvu zote mbaya kwenye mwili. Kwa hiyo ndio maana hitaji letu leo tutakalokuwa nalo pia ni chumvi hii ya mawe. Na pia utahitajika kuwa na rose water au tunasema maji ya rose. Maji haya yanauzwa kwenye maduka ya madawa ya asili, ukienda utayapata, ulizia tu maji ya rose water watakupatia. Na pia kitu kingine utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na maziwa. Na maziwa haya ni maziwa fresh, maziwa ya ng'ombe, yawe ya packed, umeenda kununua dukani, ili mradi yawe maziwa ya ng'ombe. Na hitaji letu la mwisho ni dawa hii hapa. Utakwenda kwenye maduka ya madawa ya asili, utawaambia wakupe dawa inaitwa mvuto pamoja na dawa ya nyota. Dawa hizi utazichanganya kwa pamoja, zitakuwa zinafanana kama ya kwangu hapa inavyofanana. Kwa hiyo utawaambia wakupatie dawa ya nyota pamoja na dawa ya mvuto, utazichanganya kwa pamoja. Kwa kutumia dawa hizi ninazokuelekeza hapa, utakwenda kupata mvuto wa ajabu. Utaanza kupendwa na kila mtu, utaanza kusikilizwa, utaanza kuzingatiwa. Watu wataanza kukusikiliza na kukupenda mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Unakuta watu wanakuwa wanakuchukia bila sababu, mtu hujamkosea, mwanamume hujamkosea, mara anakuacha tu bila sababu, mambo yako hayawi vizuri. Basi pia hii ni dawa ambayo itakufaa sana. Kwa hiyo mahitaji yako yote haya utayakusanya kwa pamoja, leo kuelekeza haya mahitaji yako manne, na utatakiwa kuchanganya kwenye maji yako ya kuoga. Asubuhi utakapoamka au ni jioni, muda wako unataka kwenda kuoga ambapo unahisi utakuwa uko free, utachukua vitu hivi, utachukua maziwa yako utachanganya kwenye maji yako ya kuoga, utachukua na chumvi yako kidogo utachanganya kwenye maji yako ya kuoga. Na wakati unachanganya dawa hizi ndio wakati mzuri kabisa ambao utatumia kunuia. Utakuwa ukidumkiza chumvi yako kwenye maji huku ukiwa unanuia kuondoa vitu vyote vibaya, kuondoa vifungo vya kichawi, watu wamekufanyia vitu vibaya ili usifanikiwe, usipate kazi, usipate pesa, usipate mume, usipate watoto. Utaongea huku ukiwa unaweka chumvi hiyo kwenye maji. Kisha utachukua na dawa yako ile ya nyota pamoja na mvuto, nayo utachanganya kwenye maji yako ya kuoga huku ukiwa unanuia kusafisha nyota yako, kuondoa nuksi, mikosi na kupata mvuto kwenye mwili wako. Nayo utanuia kisha utaweka kwenye yale maji yako ya kuoga. Kisha utachukua pia maji haya ya rose ambayo pia kazi yake ni kusafisha mwili, kusafisha nyota na kufanya mambo yako pia yawe mazuri. Pia utachukua kifuniko kimoja tu cha rose water utamimina kwenye maji yako ya kuoga. Na pia maziwa yako utamimina kwenye maji yako ukinuia kwamba mambo yako yawe meupe, mambo yako yawe mazuri kama jinsi maziwa haya yalivyokuwa meupe. Utanuia kisha utachanganya kwenye maji yako na utatumia maji hayo kuoga. Na utatumia kuchanganya vitu hivi kwenye maji yako ya kuoga kwa muda wa siku 7 mfululizo. Utakuwa kila siku asubuhi ukiamka wakati unakwenda kuoga au ni jioni, unachanganya vitu hivi kwenye maji huku ukinuia na kisha unakwenda kuoga. Hakika baada ya siku hizo utaanza kuona mambo yako yakianza kubadilika. Mambo utaanza kupendwa na watu, ni mahusiano, mpenzi wako ataanza kukuzingatia. Yaani utaanza kuona mambo yako yakibadilika kidogo kidogo mpaka mwenyewe utashangaa. Vitu hivi vina nguvu kubwa sana ya kusafisha mwili, kusafisha nyota, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi, kuondoa vifungo kwenye mwili, kuondoa vifungo kwenye kila kitu kwenye maisha yako, na utaanza kuona mabadiliko. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.